Kama kumbuka Mange Kimambi bana, juzi kati amemposti Marioo, then aliandika kitu kama Marioo kama upinde, something like that. So sad. Yani jambo alituweka tumehengheng hapo kati, lakini kwa wakali wa mambo nadhani ulipitia kule vikati we Tanta. Hebu tueleze situation ulionaje kwanza? Ulichimba huko ndani. Hebu eleze wa Bongo nini ulichokibua huko kati?
Nilichokiibua kinahuzunisha kidogo. Kwa upande wa Marioo, ninaona pia status yake kama inachafuliwa, kama msanii ni kioo cha jamii. So mimi nachoshauri watu wafanye vitu vizuri, kwa sababu jamii pia inaangalia vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi hatujui mimi na wewe Marioo yupo kwenye situation gani, lina ukweli kiasi gani. Kwa hiyo da, huzuni sana. Yeah.
Lakini bado hatujapata kujua hiyo video, maybe ni video sijui ni picha, ilikuwa maybe imemgusia kwa upande gani Marioo, cause hiyo ni kauli tata Tanta, bado hatujaelewa. Hebu jaribu kuwaelewesha Bongo nini kilichomo ndani ya hiyo video au picha ambayo imeonekana Marioo alikuwa kwenye hali gani maybe.
Yani ali hiyo picha, cha kwanza mimi naamini utandawazi watu wanaweza kuedit. So hata vitu watu wanavyoona huenda pia ni edit. Unajua mtu akiamua kukuchafua anaweza kufanya vyovyote vile. So ndo hivyo nafikiria.
Ya, ndugu mtazamaji wa Nia TV, kama wanavyosema bado hiyo situation iko kwenye utata. Hatuna majibu direct kusema kwamba ni editing au ni real, cause inaonekana Marioo alikuwa kama na mwanaume mwenzake, alafu kwenye situation fulani hivi ya mahaba. Wengine wanasema ni kama mtu anayefanana na Marioo, wengine wakisema Marioo, so bado hatuelewi, but all in all tuendelee.